Utego. Ni mimi CEO wa Kitovoice Media. Nimeona si vyema nikaja nikazungumza na viongozi wa kijiji hiki nikiwa nimewatuma vijana wangu. Hivyo basi nimeamua nije mimi mwenyewe ili niweze kuhojiana mambo kadha wa kadha na viongozi wa CCM, lakini pia na viongozi wa vijiji, kama ambavyo tulikuwa tumewataarifu kwamba tutakuwa tuna mkutano wa vijana.
Mwemeji.
Ni sahihi kwamba viongozi ahadi yao wameitimiza kwa kufanya mkutano na vijana wa kijiji cha Utego. Sasa mbele yako nipo na kiongozi mwenyekiti wa CCM, namaanisha UVCCM kijiji cha Utego, Bwana Ephraim Kyando. Sasa nipo naye hapa mbele niweze kuhojiana mambo baadhi ambayo yalipita, lakini pia ambayo yanaendelea. Labda Bwana Ephraim Kyando, unazungumziaje mafanikio ya mkutano ambao umefanyika siku ya leo hapa ukiwa upo na vijana wako wa kijiji cha Utego?
Kwanza nijitambulishe, ninaitwa Comrade Ephraim Kyando, ndiye mwenyekiti wa vijana katika kijiji cha Utego. Nataka niende moja kwa moja kwa mtangazaji wetu wa media hii. Amehoji swali zuri sana, amesema ninajisikiaje, ndio au ninaonaje? Kwa kweli mimi najisikia furaha, faraja. Kwanza kupata ushindi ni furaha na faraja, lakini pia unafanya sherehe ili kushuhudia ushindi na furaha.
Ya, bila shaka mpenzi mtazamaji wa Kitovoice TV, Kitovoice Media, umeweza kuona majibu ya Comrade Ephraim Kyando yakiwa yanaonyesha kwamba yeye ana furaha ya ushindi. Sasa labda bwana mwenyekiti, unaweza ukasema kwamba ushindi umepata ndio, lakini kwenye ushindi huo lazima kwenye safari ya mafanikio kidogo kuna changamoto. Labda changamoto gani ambazo ulizipitia kipindi cha uchaguzi, kama unavyojua kwamba huu mwezi uliopita tulikuwa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana kwamba tulichagua wenyekiti wa vitongoji, kijiji na kadhalika. Sasa ni changamoto zipi ulizipitia na uliweza vipi kuzishinda?
Changamoto zipo. Hakuna ushindi bila vita, hakuna ushindi bila vita, hakuna ushindi bila vita.
Habari.
Kwa
Halo, sorry, hapa nilikuwa na shida na ndugu yako Clemence Mwembeje.
kupitia changamoto ni nyingi.
Hapa nilikuwa nacheki namba yake sioni, sijajua anaishi sehemu gani, maana ana jambo moja hivi hapa nilikuwa nataka nijaribu kuongea naye.
Kila ushindi una vita nyingi tu changamoto. Tukianza kuzielezea zote, kama unavyojua hakuna ushindi bila vita.
Naongea na Mwagoyo kama unanipata hapo.
Labda unaweza ukanipa baadhi ya changamoto ambazo ukiwa upo kwenye ile ishu ya kuhamasisha watu kwenye kampeni, kwa sababu uchaguzi ule ulikuwa na kampeni.
Jana moja niko majengo pale nyumba pale.
Labda changamoto yoyote au jambo kubwa ambalo ulikutana nalo na ukasema hii ni kweli kwenye uchaguzi huu nimekutana na vitu ambavyo kidogo vilitaka kunizidi uwezo lakini nilivishinda.
Nilikuwa naongea na Kanyajio hapa, nimemsimamisha hapa amenipa namba yako mimi.
Unaweza ukazungumzia?
Hakuna kwanza kitu kilichonishinda mimi kwangu, hakuna katika uchaguzi huu. Kama mwenyekiti wa vijana nilihakikisha chama changu cha Mapinduzi kinashika dola kama tulivyopewa agizo na mwenyekiti wa vijana taifa, tuzime zote tuwashe za kijani.
Clemence Mwembeje. Kwa
Lakini awali ya yote nikisema nizizungumzie changamoto, mimi sikushindwa, nilishinda. Ukiona mpaka mtu analeta ugomvi ujue kafanyaje, ameshindwa. Lakini mimi sikuleta ugomvi.
Na yeye mara nyingi ametambulika almaarufu Mwemeji, na maana jina lake la mwanzo ni Clemence.
Zipo changamoto, kuvamiwa, kupigwa, lakini ni mambo madogo madogo.
Mtazamaji wa Kitovoice TV, Kitovoice Media, kama unavyoona tunaendelea mahojiano na mwenyekiti wa vijana wa kijiji cha Utego UVCCM.
Haya, sawa.
Kama ulivyoona nimejaribu kumuuliza kwamba kwenye uchaguzi uliopita changamoto zipi ambazo alipitia. Sasa nimesikia na ameelezea kwamba kuna kuvamiwa, kuna kupigwa. Labda ilikuweje kuweje mpaka ukapigwa, eh? Labda ulipigwa wewe au ni vijana wako wengine?
Kiufupi tunaweza tukasema mimi nilipigwa, nilivamiwa na uongozi wa chama fulani. Kama unavyojua vyama vingine vya siasa Tanzania ni vyama ambavyo vyenyewe tu vinapenda migogoro. Kwa hiyo nilivamiwa na chama fulani hivi, wakanipiga, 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 lakini sio kunipiga kulinikatisha tamaa. Niliendelea kusimama nikawa imara na mpaka nikatangaza ushindi.
Yeah. Sasa hapo kwenye hiyo ishu ya kupigwa, labda baada ya kwa wale watu kukuvamia na kupiga, Ni hatua gani ambayo ulichukua wewe kama kiongozi, labda kwa muda huo ulikuwa unawaombea kula viongozi wako, ni hatua gani uliichukua?
Hatua ambayo kwanza kiufupi, mimi ni mwanasiasa mkomavu, japo najifunza kwenye siasa. Nilichukua hatua ya kuwasamehe kwa sababu najua wao siasa hawajui. Siasa sio ugomvi, siasa ni maneno. Kwa mtu akileta ugomvi ujue kaishiwa sera.
Okay. Mtazamaji wa Kitovoice TV, kama unavyoona ni kwamba mwenyekiti amekiri kwamba baada ya kuambiwa aliweza kuwasamehe. Sasa kwa vyama vingine, lakini pia watu wengine ambao ni viongozi pia mnaweza mkawa mna jambo la kujifunza kutoka kwa Comrade Kyando kwamba sometimes ukiwa unafanya jukumu fulani ambalo ni la kiserikali au la kichama au la kifamilia, unaweza kukutana na migogoro kama hiyo, mtu akakuvamia labda kwa kutokuelewa kwake. Kitu kikubwa ni kumsamehe. Sasa unazungumzieje sasa hawa viongozi? Kama unavyokumbuka kwenye kampeni zenu mlikuwa mnapita mkisema kwamba mtawafanyia moja, mbili, tatu wananchi. Labda wewe kama kiongozi wa chama tawala una msimamo upi na wale viongozi ambao kwenye kijiji chako watakuwa wanafanya vitu tofauti na vile ambavyo kipindi cha kampeni walikuwa wanavinadi kwamba labda tutahakikisha barabara za mitaa zinakaa vizuri, labda yani maendeleo kadha wa kadha kwenye kijiji. Sasa unazungumziaje wale viongozi ambao hawatafanya vile kwa makusudi, ikiwa labda serikali ya Mama Samia imetenga labda kiasi fulani labda kulingana na kata hiyo, kwamba tunazungumzia kata, basi kidogo ndani ya kata tunapata vijiji. Sasa kuna fedha labda zimekuja au nguvu za wananchi zimetumika, alafu viongozi wasitekeleze wajibu wao. Wewe kama kiongozi wa UVCCM Comrade, utachukua jukumu gani kwa viongozi hao sasa ambao wao watashindwa kutimiza zile kazi ambao walitakiwa waitimize?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Chama ndo kilichoshika dola, chama ndo kilichopanga serikali, mpaka tukawajadili kwenye kamati ya siasa na kuhakikisha kuwatoa nje kwa nadi na mpaka wakanadika kwanza, amini mpaka kula zikatokea zote za kishindo kama zile, kwanza wanaaminika. Lakini vile vile chama tutasimamia tena, tutasimamia kwa msimamo huu mmoja, hatutatetereka na tutahakikisha uongozi wote uliochaguliwa wa serikali, kwa sababu tuna umudu, hautaweza kuwa na makando kando, hautaweza kuwa na shida yoyote. Kwanza tuna imani na Dickson Sheja, ni mwenyekiti mwenye misimamo mizuri, asiye na woga wowote, asiye kwanza na mbambamba. Pili, naona kabisa Utiego ya raundi hii inakwenda kuwa Utiego mpya kwa sera ambazo tulikuwa tunaenda nazo. Lakini awali ya yote, wajumbe wote wa serikali ni mamiamba. Yaani ukiingia kwenye vitongoji unamkuta Mheshimiwa Neno, unamkuta Mzee Charaji, Mzee Chaula, unamkuta na ndugu yetu huyu anaitwa Kiatu, unawakuta kina Msavano, unawakuta kina Paulina Mgaya, unawakuta wakina Wini, unawakuta vijana wadogo wadogo wapo mle kwenye bunge la kijiji. Kwa naamini kwa tripu hii serikali ya Chama cha Mapinduzi inakwenda sasa kufanya mambo ambayo mambo yako makini kabisa kabisa.
Mtazamaji wa Kitovoice TV, Kitovoice Media, kama unavyoona huyu ni Comrade Ephraim Kyando akiwa yupo anafanya mahojiano mbalimbali na Kitovoice TV. Lakini Comrade, kuna jambo moja ambalo kipindi cha uchaguzi ilionekana kwamba CCM imeiba kula, kwamba hizi kula ambazo ushindi uliopatikana ulikuwa sio sahihi. Sasa je, unazungumziaje hili swala? Ni kweli haya mambo yanayonenwa? Na kama sio kweli, kwa nini wao wenzetu wanakuwa wanazungumza, kwa mfano vyama pinzani wanasema CCM wameiba kula, mara wamefanya hivi, mara wamefanya hivi. Unazungumziaje?
Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Kwanza, wizi wa kura huwezi kuwepo kwa sababu chaguzi zinaendeshwa kisheria. Umeelewa? Chaguzi zinaendeshwa kisheria, lakini pia ndani ya uchaguzi huo kila chama kinaweka wakala wake. Kura zinaibiwaje? Na wakala yupo na anahesabu. Hayo ni maneno tu ya watu ambao walioshindwa. Walioshindwa siku zote ni wana maneno. Kwa hiyo siamini kabisa kama kuna kura zimeibiwa wala ziliibiwa. Ninaamini kabisa uchaguzi ulikuwa wa haki Kwa na sisi kama tungeshindwa vitongoji vingine tungesema wametuibia kura. Kwa sisi tukishindwa tumeshindwa. Wao wakishinda sisi tumeiba. Kwa kweli hilo swala haliwezi likatokea kwa sababu tume yetu kwanza tume huru ya uchaguzi, naamini kabisa uchaguzi ulikuwa wa haki na amani.
Basi mtazamaji wa Kitovoice TV, Kitovoice Media, na kushukuru kwa muda wako uliotenga kuitazama video hii, kutazama ujumbe huu kutoka Comrade Ephraim Kyando. Nilikuwa naye hapa Utego siku ya leo ambapo comrade huyu kwa ushindi wake mkubwa basi aliweza sasa kuitisha mkutano wa vijana wa kijiji hiki cha Utego ili kuonyesha sasa kwamba yupo pamoja nao, lakini pia kwenye mkutano huo kuna mambo mbalimbali ambayo yameweza kujadiliwa, lakini uongozi wa kijiji pamoja na uongozi wa UVCCM ukiongozwa na Comrade Ephraim Kyando, basi wameweza kujibu hoja na wameweza kutoa mipango mbalimbali ya 2024 2025. Basi nikutakie muda mwema. Nilikuwa naye Ephraim Kyando, Comrade UVCCM kijiji cha Utego, na mimi ni CEO wa Kitovoice.
Kataa kutiwa hofu na watu. Jambo lolote lisikutishie wewe. Sema level yangu ibadilike. Na ili level yako ibadilike, number one, lazima uwe na imani. Lazima anza kuamini. Acha kusikitika, acha kulia, acha kuhuzunika, acha kukaa chini. Anza kuinuka na kuamini.
Umeona kagari huyo.